Tarehe 28 ya mwezi wa 10 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ijiandae kisaikolojia, hawa ni Ruvu Shooting wakipiga mkwara Simba watakaposhuka dimbani leo kupambana na timu ya Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo atoa sadaka ya shukrani, ni baada ya kurejea alikokuwa ametekwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu yuko fiti kuivaa Lipuli FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema msafara wa Cannavaro wazuiwa. Ni wapi huko na kina nani waliuzuia? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema OSMC aionya Simba ikiivaa Ruvu Shooting. Awataka wachezaji kuiheshimu na kutumia kila nafasi Taifa Leo ili kuibuka na ushindi. Kumbuka tu kuwa msimu uliopita Ruvu Shooting walitoa mikwara, walipiga Simba mikwara mizito, lakini mwisho wa siku Simba akaongeza umakini na hatimaye Ruvu Shooting ikakubali kipigo cha magoli 7. Sasa hatujui leo nini itakachotokea mbele ya Ruvu Shooting, ambapo Masau Bwire ameweza kusema kuwa watapapasa Simba kwa sababu Simba ni wazuri na wao wanapenda kupapasa wazuri. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wapanga kuchaguana Novemba. Yanga wapanga kuchaguana Novemba ni swala zima la uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga, wanataka kujaza nafasi ambazo ziko wazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ramsey haielewi Arsenal mkataba. Ni gazeti la Nipashe leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa 10 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra likipambwa na habari kubwa inayosema vita ya usajili imeanza, Mo versus Manji. Mastaa 13 Simba Sports Club wapelekwa kwa Mo. Zahera ampa Manji vifaa vitatu matata. Na habari nyingine nasema uwekezaji ndani ya Simba na Yanga, kwa upande wa Simba kuna bilioni 5, kwa upande wa Yanga kuna bilioni 1.5. Makombe kwa upande wa Simba ni 6 na makombe kwa upande wa Yanga ni 8. Ndio uwekezaji ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu za Simba na Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu arudi na moto wake Yanga. Simba washinda nje ya uwanja. Wameshinda nje ya uwanja kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra leo Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Huyu Samatta ni balaa Ulaya, ni baada ya kutupia magoli mawili katika michuano ya Europa League akiwatungua wazungu. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Sport Extra Jumapili napambwa na habari kubwa inayosema pambano la mafundi. Ni pambano gani hilo la mafundi? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Barcelona yaanika listi ya El Clasico. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mo anatisha Simba yaifanyia umafia. Mo anatisha Simba yafanya umafia Yanga. Yapora beki Rwanda milioni 180 kumaliza kazi. Ni beki ambaye anawaniwa na klabu ya Yanga aitwaye Abduli Rutabiaye ambaye anatokea katika timu ya Rayon Sports. Habari nyingine katika gazeti nasema Feitoto asema mambo matamu yanakuja, ni baada ya kutupia goli lake la kwanza katika ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC dakika za mwisho kabisa, ambapo Feitoto aliweza kujazwa manoti na mashabiki, na sasa anaambia kuwa mambo mazuri yanakuja. Habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho afunguka ishu nzima ya Lukaku. Okwi Kagere kuliamsha tena huko. Basi kufahamu kwa undani nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumapili. Na habari nyingine katika gazeti nasema leo Jumapili Ruvu Shooting versus Simba saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema stop. Klabu za Ulaya zafuta mishahara mikubwa kwa wachezaji. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, mabosi PSG wakana mpango wa kumtaka Sanchez. Sanchez anatokea katika timu ya Manchester United ambako ameweza kukosa nafasi ama kuonyesha makeke yake katika uwanja. Hivyo mabosi wa PSG wao wamekana mpango wa kumtaka mchezaji huyo.
wa PSG. Lakini huenda kama Mourinho ataondoka ndani ya klabu ya Manchester United, kama naye atasalia ndani ya Manchester United, huenda akabadilika, labda mfumo huenda ndio unaomtesa. Basi tusubiri tuone nini kitakachotokea, kama anauzwa ama anabaki, basi itajulikana hapo baadaye. Na gazeti jingine, gazeti la Dimba Jumapili, kipamba na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club wakwepa mtego wa Simba. Samatta bado moto tu Ulaya. Na El Clasico Manchester El Clasico Barcelona FC versus Real Madrid ni leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa 10 2018. Na habari nyingine nasema Mbelgiji Zahera watunishana misuli. Wametunishana misuli katika upande gani? Basi nunua gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rais Madrid amrudisha Mourinho Bernabeu. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Mwenye Zahera ataja mbadala wa Chirwa. Nani huyo ambaye sasa anatajwa kuwa ndio atakuwa mbadala wa Chirwa? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Vigogo EPL hawapoi, Pep njia Pep Guardiola njia panda. Vigogo EPL hawapoi, Pep Guardiola njia panda. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mwisho anasema wanatisha ni Liverpool hao wakisasambua Cardiff City magoli 4-1. Mo Salah akitupia, Sadio Mane akitupia magoli 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sancho moto ule ule Bundesliga. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kocha Yanga amgomea Makambo. Ni baada ya kutokuridhishwa na kiwango chake, ambapo amecheza michezo takriban minne bila kufunga goli lolote. Akianza vyema kabisa kwa kufunga magoli 3 mfululizo, lakini hadi sasa ameshindwa kufunga tena baada ya kucheza michezo mitatu mfululizo tena, michezo minne mfululizo. Mbelgiji wa Simba Sports Club ana akili sana aisee. Nini kimetokea? Basi nunua gazeti lako la Sport Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ni vita El Clasico kati ya Barcelona na Real Madrid, na zote zikiwakosa nyota wao muhimu, ambapo Madrid watamkosa huyu Cristiano Ronaldo aliyetimkia huko Italia, na kwa upande wa Barcelona wao watamkosa Messi ambaye ni majeruhi. Mourinho atanusurika leo? Ni Manchester United ikishuka dimbani tena leo dhidi ya Everton. Ndio swali nauliza kuwa je, itanusurika Mourinho leo atanusurika? Mourinho leo atanusurika tena? Basi swali hilo tuliweke kiporo, majibu yake yatapatikana baada ya mchezo huo dhidi ya Everton, kama Mourinho atanusurika na kipigo. Gazeti la Sport Leo katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema Barcelona Real Madrid zinakutana bila Ronaldo, Messi. Ni katika ile El Clasico kule nchini Hispania. Na gazeti jingine, gazeti la Soka likipambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji ashikilia usajili wa Chirwa. Ni ndani ya klabu ya Simba ambako Mbelgiji anasemekana kuwa ameshikilia usajili wa Chirwa, kwamba huenda mchezaji huyo akatoa kunako katika klabu hiyo ya Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema MoDewji ageuka kivutio msikitini. Na habari nyingine katika gazeti nasema OSMC afumua kikosi kuimaliza Ruvu Shooting. Wanne Simba watakiwa Coastal Union. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa Kagere mbona mtasubiri sana tu. Habari hiyo nasemaje kwa undani zaidi? Basi utanunua gazeti lako la Soka uweze kufahamu kwa undani. Na gazeti hili katika upande wa mwisho na pamba na habari kubwa nasema nitawafyeka. Unai Emery awaambia Ozil na Ramsey hawako salama. Ndio hivyo kuwa anasema kwamba atawafyeka wachezaji hao huwa kwa sasa hawapo salama. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo.